Damu ile kwa dharura, si najisi tena. Utamtoa nguo zake, miminie maji, maji huku jishuka itashuka na damu nagia mtangamana na ile maji, na yule mara nyingi sisi humwogesha janaba peke yake, kulingana na kutaka vile viungo vyake papo na moyo pia, na si jambo dogo pale.
Stand Shika shika.
Ile maji kumwogesha vile inatosheleza kutawadha kila kitu. Hivyo hivyo kwa maiti aliochomeka na moto pia mambo yake vile vile, tulikuwa na beshiti tukamweka tumiminia maji. Maiti wa kuoza yani hivyo hivyo, njia zao ni moja, mpaka kwenda na beshiti. Tumefungiana hapa. Mungu asijalie nimekatwa mguu mimi, kwa sababu mguu mtauosha, mukafini, muswalii, muzika, sio? Ha? Akajibu bwana, sisi leta somo ile kule, sio? Kwa hivyo miguu halina haja, maanake roho iko, hiki ni kiungo tu kimoja, hatufai kumpa jibu ale. Hapana, mimi nafuga majibu hapana. Sasa tuangalie hizi kilo 5 hizi jibu atakula mambo, nitaokoa zile pesa, ama sivyo sheria imekataa. Tachimba shimo ulizike lile guu, halina haja kuoshwa wala kukafiniwa wala kuswaliwa. Kama juzi ndege imekuja imempata mama mmoja kichwa kule. Sasa kile kitu hatukukiona, kwa mfano ni Muislamu, mwili tumeupata, swala iko pale. Wanasikiza vizuri hiyo. Swala ipo, tutamswalia bila kitu. Kiumba tukukiona, tukipata kichwa tutakiswalia, maanake roho imefanyika nini? Ha? Na swali sehemu hiyo tumesonga mbele. Amen. Naam, tuko somo la maiti hapa. Tumeeleza maiti uketi sampuli mbili. Sampuli ya kwanza kama kawaida tushaizoea maguu kuangalia kibla. Sampuli ya pili ni mkono wa kulia uangalie kibla. Sijui tutapata mtu tumuone atuoneshe hapa mfano. Najua somo langu la mfano la vitendo. Ni mshasoma lakini tunaonyesha vitendo eh? Ah. Weka maguu kiblani. Tuko pamoja hapo eh? Hii ni mfano wa kwanza. Rumu zetu za kodisha huwa kibla si kirefu, kimefinywa. Basi kama tunakwenda room nyumba namna ile, tumweka maiti mkono wa kulia mwangalie kibla. Tunaonyesha mfano wa mkono wa kulia kuangalia kibla. Ah, shukran, jazakallah khair. Alafu tutamtoa nguo zake zote alikufia yule maiti, tummiminie maji. Mtume Muhammad anatuambia Allahumma salli wa sallam alayhi, tukimbilie jasho la kwanza kumosha maiti. Akifa tu tena bidii jasho la kwanza mlifanyie haraka, na jasho la kwanza ni kiukamilifu. Kuna baadhi ya mustadha wengine tuambia jasho toto, wakamimina maji na nguo zake maiti hakutolewa, twasikitika. Maiti wengine hupaka mafuta maiti bila kuoshwa, twasikitika. Tumefahamikiana hapo eh? Kwa hivyo jasho la kwanza kiukamilifu ni kama tulivyowaambia, tutamiminia maji maiti mwili mzima tumsafishe, alafu tumketishe choo. Kuketi choo, tutamlaza, tumwinue mguu mmoja. Sababu kumwinua, sisi tuna breki katika nafsi. Akifa ile breki waifanyi kazi, tukimwinua twazidi kuifungua breki choo, tutamkamua vizuri, tumsafishe, tumtie tena maji na sabuni, tuhakikishe mwili wake ni msafi. Tutamtambisha, tutampeleka kitambara kule sehemu ya siri, na kazi hiyo wanaofanya ni family, ama ni watu, ni babake, ndugu yake ama mtoto wake. Ndivyo ninavyofanya mimi. Mimi nikikabidhiwa maiti, kitu cha kwanza humwamkua ule maiti, asalamu alaikum dare muuminin.
Nimekuja hapa nikuoshe, nikukafini, nikuswalie, nikuzike, na kuna kasoro yoyote tusomeheane. Na maneno haya mimi nimepata faida. Kuna pahali maiti amepindana, wenyewe wanamnyosha hajanyoka. Mimi nilipomwambia lugha hizo nikaweka mkono, hata sijui kama amepindana. Akaja mtoto wake anambia, baba, umefanya nini huyu ustadhi? Basi kuma kitu kama baba namnyosha hanyoki, kamba ulimwamkua maiti wamkuliwa, husikia maiti huona kuliko sisi na hujibu salamu zetu. Tumeelewana? Mwamkui kama hivi, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, ama good morning, zake ni zingine mwazijua nyote nyinyi, au sio? Tushamfanyia shughuli kama zile, tutamsafisha maiti yetu kama ni wakukaa mpaka jioni, tutamwata keti mpaka jioni, lakini tutamweka pamba pahali sehemu asiri. Maiti tolewa vitu vya kubandika vote vya ulimwenguni, ana meno, ana betri la kuwekwa, ana viuma zote kisheria zile zatoka. Lakini kuna pale pangine ni mashambani na hali zetu ni za kipesa na nini, hatuwezi. Mwenye mwoshaji maiti ataweza kumtoa ni ubora. Lau utamtoa alafu wewe haribike akili, Mtume ametukataza, Allah mazosamani. Kwa hiyo itabidi tumzike, ni dharura zile. Dharura ile tuja kama yule maiti wa ajali katika angongwa na gari, damu najis, lakini pale ile damu si najisi tena, ni dharura, tutamshughulikia vile vile tumzike. Na si lazima maiti kuswaliwa ndani ya msikiti, si lazima kuswaliwa ndani ya, ni ubora kuswaliwa ndani ya msikiti, lakini kama huyo wa maadamu kutoka, naweza kumswalia nyumbani, naweza kumswalia kaburini, naweza kumswalia nje ya msikiti, muhimu aswaliwe. Tumefahamikiana hapo eh? Maswali? Naam. Maita?
Maiti aliyofanya ajali. Sio vile viungo. Vile viungo umetia kwenye shuka. Sasa ataosha pale. Kisha na lile shuka ataenda kuzikwa nalo ama atanunua shuka lingine?
Atamzika nalo.
Lile lile sasa.
Ile tumzika nayo sababu ndio ni kama ni ndio kama imemuhifadhi. Tumeelewana? Tumeelewana, lakini imemuhifadhi vile viungo vyake. Sasa ile tutamzika na jule ile sanda yetu, na sanda yetu pia itarowama, hatuwezi kwenda na msikitini. Kwa mfuko tukautia ndani ile mifuko meusi, damu hata ikitoka yaingia ndani ya ule mfuko, hatuwezi kuchafua vitu vingine. Swali zuri hilo. Mwingine? Nimeweka nafasi ya maswali kidogo. Najua nikaenda mbio sana mambo atawapita. Na mwili wake umpatikana. Sasa pale kitu tuweze kukiswalia, maana roho ishatoka baina ya mwili na kichwa kumetoka roho ama bado? Lakini sasa mimi nakatwa mguu kwa ajili ya sukari, Mungu asitujalie tuhifadhi inshallah. Huwezi kuiswalia guu langu. Maana roho iko. Na? Kesho utakiosha. Utakiosha utakiswalia. Maana roho ile ama sivyo? Maswali? Atusonge mbele. Kwa hiyo toa sauti, mimi mwenye mashikio mazito. Breki ya gari ama katika nafsi. Kuna mbili. Yote kipimo ni hicho. Pata zote mbili.
Ama hakika baada ya ushamosha kila kitu, utachukua pamba umweke, sio mtungulie. Hapa wewe mpo mkono ukiwa umefumba, si utajua ni shikio ama? Nadhani umenielewa. Kwa hivyo pale unakisia tu, si heshima kuangalia vitu na ile na mdhuru mwenye kuangalia, hadhuriki maiti. Maiti ashakufa mambo yake lakini wewe ukimwangalia unadhurika. Tumehusiwa sana sisi na walimu wetu, ila ni family member atapeleka pia mkono, hamwangalii. Tuko pamoja hapo? Masala kuosha tumeelewana? Maana hii nimerejelea, tushasoma kipande hicho, sio? Leo tuko somo la sanda. Sanda kiukamilifu, unaandikie sanda kiukamilifu ni mita 12.5. Alafu mtasoma, nataka kusikiza vile mlivyoandika. Sinaandika Kichina hapo wengine. Sanda kiukamilifu ni mita 12.5. Kitambara cha mita 1 upana wake. Kitambara cha mita 1 upana wake. Vitambara kuna vya mita 1, kuna vitambara vya mita 1.5, kuna vitambara vya mita 2, kuna vitambara vya mita 2.5. Somo tulionalo la kitambara mita 1. Hebu nipa sijakaa mbili za. Jazakallah khair bana, jihadi yako ikamilika mpaka peponi. Tukae na Mtume bana, tumetia dua bana. Sasa mita 1 hapa. Mita 1. Simama mmoja. Nataka kuandika, utaandika kwingine. Hapa twende naye. Shika hapa. Hapa kuna mtu anafuti. Tuna mita. Lakini Mtume Muhammad ametupa ni mkono. Hapa kwenye kisukusuku mpaka kwenye kidole huwa ni nusu mita. Moja hiyo na hiyo ni ya tumelana. Sasa tuita mita 1. Umeandika hapo kitambara mita 1. Tutaka mita 12.5 ni bunda lote tutalipima. Tupate mita 12.5. Awe mke awe mume. Sasa nataka mnipimie, muinuke nyinyi mfanye, sio mimi. Hapa tumalize kuandika alafu tupime. Mita 12.5 tushaandika, eh? Tutapima mikono mitano. Kwanza kidoleni mpaka kwenye kisukusuku. Hichi nikipimo hata pale kokote wakitumia. Si paka pate mita ama futi, eh? Mikono mitano. Ushaandika mikono mitano. Tutakata vipande vitano. Ushapata urefu mikono mitano, tutakata vipande vitano. Tufanye ya mke ama ya mume? Ha? Mume? Ha? Eh. Tushapata mikono mitano, vipande vitano, au sio? Tutaweka vitatu chini. Vile vitano, vitatu tutaweka chini. Kitambara cha nne na cha tano vile vile tavikata kiurefu, tuunganishe na zile tatu chini. Mwanamume mambo yake yamekamilika. Uliza. Yeah. Hapa tumvajia nyinyi bana, kama ni ustadhi hata Malindi humona mimi. Tushapima mikono mitano, eh? Na? Nini? Nirudie, oh. Sika gunia haya. Sikio bana mazito bana. Eh. Ah, tutapima mikono mitano kisukusuku mpaka kwenye kidole. Wengine tunaambia mikono akafanya hivi. Kwa hivyo mpaka waandike hapo kidoleni mpaka kwenye na itakuwa mita 2.5. Alafu tuandike kwa lugha ya kisasa. Hata tuandike ile pale hawana wapate hesabu. Mikono mitano kisukusuku mpaka kwenye kidole. Alafu tutakata vipande vitano. Tumefahamikana hapo, eh?
Sawa? Alafu tutakata vitatu tutaweka chini. Vile vitano tushazikata. Vitatu tutaweka chini. Vile viwili tutavikata kiurefu. Tuunganishe na zile za chini tatu. Tumefahamikiana hapo eh? Sasa tuje kwa lugha leo, au sio? Mita 2.5 kiurefu. Mita 2.5 kwa lugha leo eh? Kwa lugha leo nusu mita 2.5 kiurefu. Tutakata vipande vitano kuganya vile vile kama hizi. Lakini kipimo tu ndio. Ah, sasa ndio upime bwana. Muoneshe alafu nataka nyinyi mfanye. Sasa hii naona kama moja ama mbili pamoja. Ah, naanza kupima eh? Vuta kidogo. Unaona kisukusuku mwakiona hiki au sio? Tuja hapa. Hii ni zero ama ni moja? Ha? Moja. Ya pili. Tatu. Nne. Tano. Nipe kalamu hapo. Ah, mwamke watoto kama tatu mpime tuangalie alama iko ama haiko. Na mikono iko tofauti, kuna wengine mikono midogo, wengine mikono mikubwa. Fungua, fungua sekunde. Eh. Kisukusuku. Eh. Siogope, hiki ni kitambara bana. Sanda paka shengia maiti ndio ni sanda. Nashukuru bidii uliyofanya ustaz. Mpata sindano hapo. Kijembe pia mpatikana? Ikosekani kalamu au kisu. Amfika? Na? Ah, hili ni somo watoto. Naonesha nyinyi mpate kujua mikono iko. Mwingine inuke. Kabla bakora sijashika. Maka mimi ni mkali kuliko wazazi wenu, muulize. Ah, bismillah. Ustaz Majidi wamkumbuka yule manga? Ha? Nilipiga watu pale. Mpaka ustaz mwenyewe mikono mitano, endelea.
Haraka haraka.
Kaseti yako isije kajaa. Imfika? Haya, mwingine? Jazakallah khair. Hata ile kwa tosha makazi. Sio kama iko. Nimeshukuru ile hamu na ghamu tumekamilisha. Kipima kichini itakuwa ndogo. Maiti upindana. Sasa ushamwona mwangalie vile hapo. Hujamwona. Huyu hashiki hapa. Ushika hapa. Sasa hapa na hapa upungua. Kushika watoto tuwafahamishe. Unaona? Hapa shafika kisukusuku hichi kidole kikubwa, ikifika hapa ndio ni alama yako. Hapa shika hapa. Wasonga mbele. Umenielewa? Sasa huyu ashika ya huku. Yapungua ile kidogo dogo huko kule haifiki hesabu yetu.
Yake wewe haifiki.
Ya ogopa akishika kioga tu. Tuendelee tumalize. Hatujafika hapa. Amfika? Ampite. Ah, sasa wewe bwana. Ah, mimi namwangalia vile hapo. Alhamdulillah. Kwa hivyo kifupi kutunga wakati. Sawa? Tushapata kipande kimoja. Inukeni nyinyi bwana mfanye, sio mimi. Simameni bwana. Mimi nimeajia nyinyi, shika hapa. Haya. Wapi ile alama? Weka hapa. Alete huko.
Twende hivi zije tano. Si kimoja ni hichi. Tumeandika vipande vingapi? Mikono mitano umeona ama bado? Na? Kwa vipande vitano sasa. Shika huko ije huku tambara. Shika. Si sanda bana, hichi kitambara bana. Shika pamoja na hiyo iwe sawa sawa. Iwe sawa lakini ile alama iko umeshika vizuri. Unaweza na wewe kwani. Weka kidole tu hapo. Ona hivi haitoki ile alama. Sawa. Hata kivuta kule kidole kiko kimeshika. Hapa kana mafundisho vile inavyokwenda. Inuka inuka mwingine watoto bana. Mimi nitafanya, mimi nitaondoka na elimu yangu na mimi sitaki, mimi naleta hapa. Unapokwenda mwende na elimu watoto. Basi kweli sikusoma kuhesabu vitambara pia ni sijui. Ustad. Basi ni moja nafikiri itakuwa moja ustad. Yaani yake paka tuangalie nyingine. Tano. Na? Sasa endelee na. Endelee na. Tapata sio? Haya. Okay, salam. Wajua tujapata mtakupima. Uko tayari kupima? Na? Unaambia somo ile au sio? Ndio tukupime hapa basi. Kidogo tuitake nyingi. Hebu fungua nyingine. Lakini nataka kila mtoto akate, si mtoto mmoja akate. Na ustadhi, kwa nini ungeshapata mtu kulala lakini hakunisikia? Naombea ndoo. Haya. Na si vitambara vyote vya katika hivi eh? Shika hivi, vuta kwa nguvu. Kwa moja na mwingine atakuwa mwingine. Kwa chini. Mwingine, mpe mwingine, mpe mwingine. Usipigane bana. Ana huko pia. Anazungumza nini ustadhi, au sio? Tuelewana lugha watoto, eh? Si vitambara vyote vya katika hivi eh? Vitambara maalum kama hii. Sasa ona ile bunda Habibu, tukata mbili pamoja. Nadhani umenielewa eh? Sasa tufanye hesabu yetu tupate mita 12.5. Si tumeandika pale, lakini hatujaipata, au sio? Ni ile bunda lote mita 12.5. Laza chini hiyo. Weka chini. Hii mita ngapi? Ha? Hivi 12.5. Tandika chini hiyo bwana. Pima mikono mingapi? Si mitano? Si tushapima zote? Hii itakuwa mita ngapi? Ha? Weka chini. Tutafuta hesabu yetu mita 12.5 watoto eh? Hii ni mita ngapi? Hii. Haya. Tandika ingine. Na tandika hapo tujue. Nadhani tuelewane tunapofanya hesabu yetu eh? Kwa hivyo hapa mita ngapi hizo? Na hiki cha tatu eh? Kipande cha tatu iko, sio? Na hiki cha nne. Sasa kuna vitambara kama ninavyokuambia kule, ukipata kitambara mita 1.5 utachukua mita 7.5. Mwanamume hata mita 10 mwanamume amtosha, hana mambo makubwa kulingana na vitambara kama ni kipana eh? Hii kidogo ndio tutaunganisha. Sawa? Vingapi tumeweka chini? Vitatu eh? Haya, hiki ni cha nne. Sawa? Na hiki cha tano. Hizi kukatwa kwake ni kiurefu. Takata Kiurefu. Ndio ustadhi ikiwa bana leo umeniondolea kiamu. Alhamdulillah, jazakallah khair bana. Ile hamu na ghamu ile kalala kwa furaha. Ona yapimwa hivi eh? Tushapata katikati, itabidi tuikate. Sawa? Ah, si mimi. Mimi sitakufanya mimi. Wafanye hawa. Tambara kimoja hiki, tambara kingine hiki. Mimi nimeonyesha vile vinavyopimwa. Uzi na sindano zifanye wekwa uzi, sio uzi mkubwa sana. Sikate kidole. Mbona ukata hivyo wewe? Si ni hivi? Ah? Endelea, endelea basi. Kata kama wewe na wewe. Umepima katikati, au sio? Ah, sasa katika huku kwa shonwa, tuendelee na maswali na jawabu. Nataka watu washone vitambara vitatu. Lete hiyo. Sababu gani tuwashona? Mpaka tuwape sababu, au sio? Hii ni mita moja, hainifiniki vizuri mimi maiti. Umeelewa? Nikuja hivi imenibana kidogo hapa, si umeona? Sasa wakati kubebwa hapa huwa pazito. So imefanyika nini? Ha? Ndio maana kuunganisha hivi. La, maiti ni mdogo anafinikika na hii, si lazima iongezwe. Na maiti mdogo si lazima tukule mita 12.5. Tutampima tuongeze huku na huku, tufanye kukisia. Nadhani mmenifahamu hapa eh? Sasa tuunganisha uzi na sindano. Nadhani mwajua kushona nyote bila shaka, au sio? Ha? Haya. Hashika. Huku uzi na sindano zafanya kazi, huku tuendelee na masomo. Weka chini, weka chini.
Hapa nitaonyeshwa sio?
Unajua kushona? Mimi nitashona, niko tayari. Amekafundo kweli? Ama ameweka kama kichina. Hapa nataka fundo mimi eh? Kushona. Naomba na kushona. Ndio ni elimu tuwapa. Huko tunapokwenda cherehani hakuna. Ama sivyo habibi? Mimi upenda hivi sikudanganya. Kwa ajili ya nini? Mkono utakuwa elimu unayo, kokote unapokwenda mkono unao. Au sio watoto? Watoto ndivyo sivyo? Kushona vile unavyoshona.
Yaani hii ni mfano kwamba na mahali hakuna washonaji. Wewe mwenyewe
Waislamu hawashindi na kitu kila
Yafaa kupewa kwa cherehani.
Kama hivyo cherehani anashona mara moja.
So lakini hivi maneno yanapofanywa eh?
Ndio.
Stari hapa nshikana, endelea hivyo hivyo. Hivi na hivi sindano.
Oh.
Sindano ni moja pekee.
Uzi mdogo.
Sindano ni moja. Lakini afadhali hivyo alafu taongeza. Nataraji maswali tafadhali, muulize msiogope. Maswali.
Na kuna masala
Ushe ukuta
Shona nusu alafu mwatina mwingine ashone. Simalizie peke yako yote. Ha? Atapata full huyu? Amazini. Full ataipata kweli? Picha yote.
Ndio kizuri.
Tusahau kutaja madrasa jina na kila kitu. Madrasa tukitaja jina. Tumesema sanda mita 12.5, mke mume, kukata kwake ndio tofauti eh? Kwa hivyo mshaelewa namna ufa asi unganisha hapo, kata unga, weka uzi mwingine. Ni kawaida utembea sindano kama tano sita. Kipana shukuru kupata hiyo mwenye jazako kwa Mungu. Usiweke mrefu sana, kuweka mrefu sana unatatiana. Tosha hii. Mwingine si wewe, mwingine ashike. Na sasa nimekufa, utafanya nini? Utanikata mwanzo, au sio? Alislamu nadhifu, au sio? Ha? Sikii? Eh. Haya, kupatiliza masaa huwa si lazima kutahiriwa yule maiti. Maiti hatahiriwi, maiti hakatwi kucha. Zile vitu vitoa au ni dharura vitolewe, sijui kama umenielewa. Lakini mimi nimekupa makucha makubwa, sheria haifai kumkata hata nini, kumsafisha waweza. Tuko pamoja? Kusafisha na kukata vitu tofauti eh? Makucha yangu makubwa lakini machafu, utanisafisha, hayakatwi. Nyele za kubandika zakatwa, nyele za kubandika, lakini kama nyele zake binafsi hazikatwi. Tumefahamiana hapo? Na yule huwa hakatwi. Yule akisilimu atakaambiwa ule tohara namna kufanywa. Tumeelewana hapa? Aoneshe ule tohara vile unavyofanya, sio ikatwe. Tumeelewana hapa?
Pengine mtu amesilimu ni mtu mzima sasa.
Ngoja. Mtu utahiriwa kabla hajafa.
Ikiwa ni mtu mzima, mtu mzima tayari, lakini hajakufa, hajatahiriwa.
Yule utahiriwa.
Mtu mzima wake.
Waambiwa mimi shatahiri watu wengi hospitali, shapeleka wengi. Sasa mimi nimekuja ni Mjaluo, sitaki kutahiriwa kabisa. Mtume anatufundisha Allahumma salli alayhi, pigishe shahada, baadaye mpe kazi kwenda kufanya choni kule. Kamwambia pandisha nafsi yake, atie maji asafishe, ndo ajaswali. Sio sema huyu hafai kusilimu kwa ajili hajatahiriwa. Ni vitu viko tofauti. Kosea niambiwa bana, niambiwa faida ile kitu kukata, faida yake ni nini? Tulipata mmoja kwa hataki, lakini kila wakati watu wamuuliza, watu wa Ghana bana, muuliza shatiriwa bado? Eh, shatiriwa bado. Siku ya pili ya tatu tumlenga mpaka akakubali, tukaenda tukamkata kwa sijana. Lakini sasa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatujalia utwahara tangu wadogo, tuwafanyie utwahara kwa ajili ya Mtume Muhammad ametufundisha, Allahumma salli wa sallam. Swali lingine?
Ikiwa mfano ya kufa sasa hivi, lakini hawezi kuzikwa leo, labda pengine kesho yale maasi pengine mpaka kumbaki. Je, unaweza kumuosha leo muhimu hii kisha kesho ama usubiri mpaka kesho?
Swali zuri sana. Maiti amekufa leo, lakini mazishi yetu ni kesho, kulingana na watu wake waje, au sio? Je, tohara tutafanya leo ama kesho? Hapa Mtume anatufundisha Allahumma salli alayhi, mtu akifa tutie bidii jasho lake la kwanza tulikamilishe, jasho lake la kwanza tulikamilishe. Kwa hivyo hatuongoji kesho, tutamfanyia tohara pale pana malaika uteremka masaa yote. Maiti akiwa yuko nyumbani, kuna malaika ndani ya nyumba special ya yule maiti wetu. Ni maguu tunapandishana, sijui tunaweza kupata mtu kwa kufahamisha balale hapo, nimuonesha mmoja lale katika watoto. Usiangalie mimi lakini eh, hebu songa hivi.
Maiti huyo mzuri waja vizuri, lala vizuri. Na kupandishana guu, kwa mfano tumlete upande huu eh? Na ile guu tulipandisha huku, umeelewa? Guu lapandishwa upande huu, alafu tumgeuza huku, geuka hivi, wanao ni mzuri, ageuka. Nadhani umeelewa eh? Tutamshughulikia, tumsafishe, tukimaliza tumregesha. Taka upande wa pili tumoshe, na ile guu laja upande wa pili, atageuka bila taabu. Mnifahamu eh? Maana mara nyingi kumosha maungo huwa hayapatikani mpaka mgeuze upate. Lakini ukimgeuza hivi hivi, hebu geuka hivi hivi peke yako bila magugu, weka hivi, ageuka hivi. Sijui kama umenielewa hapo. Umeona kile kupanda nini? Ha? Mfahamu eh? Lakini ukimpandisha hivi anageuka bila taabu. Sawa, shukrani. Na sini hivi sini hapa niko kitandani sasa, utaninua kidogo na mguu utainua juu, ama lala mmoja nimuoneshe hapa. Kwa jamaa mkufikiria huyu nyote bwana bwana. Ah, kichwa kule. Mkono kulia uko wapi? Sasa mbona peleka huko? Unaona? Sasa huyu tunamuinua kidogo hapa, huyu mtu anamzuia asianguke. Na ile guu lina anaelewa, lakini sasa tunamkamua hivi. Mwanza kifuani tunaenda kwa chini. Umeelewa lakini? Ah. Kutoka nini hapa? Mimi huweka vitekesho kwa ajili ya nini? Hili somo ni zito, huwa linatugusa mwili. Sengine mpaka hulia, hushindwa hata kusoma. Nini? Asante sana. Kwa nini tuwafunika sura? Watafunika. Sengine huwa yule maiti wetu ana aibu fulani ya vidonda donda, lakini maiti kama yuko sawa, si lazima kumfunika. Si kama mmenielewa hapo. Kuna mimi siwezi kumshughulikia mpaka nimfinike, nikimwona hivi sitoweza kumhudumia, basi mfinike ufanye huduma zake. Mnielewa ama bado hapo? Mnifahamu eh? Kuna wengine hutumia juu ya beshiti. Kuna wengine huinua beshiti akapeleka sabuni kwa mkono, lakini ile kazi anafanya huwa ni family ni ubora zaidi kulingana na Mtume Muhammad alivyotuambia. Ah, wengine wasiona watu wengine, lakini mimi napenda mubarishana watoto. Maka mimi ninakuja lakini maumbile ni mwanamke au sivyo? Lakini yule mamako, dadako, mtoto wako, mke wako. Kama mimi mke wangu naweza kumhudumia mwenyewe kila kitu, na yeye ana haki anihudumie mimi. Upande wa kuogesha janaba, kutawadha, mke hawezi kwa dhehebu la Imamu Shafi, lakini kwa dhehebu lingine waweza. Sasa atanitia mimi chooni anisafishe, anitoe uchafu wote, aniweke msafi. Wakati wa kuoga janaba naweza kumwita mtoto wangu wa kiume, ndio mhudumie babako hapa, na yeye yuko pale pale, hana neno. Tumeelewana hapo? Na mimi naweza kumhudumia yeye, lakini sehemu kama hii kamtafuta mwanamke dadake ama binti yetu ndio yafanya, mwogeshe janaba, mtahadharishe mamako kishafi. Makaweza ukamgusa na udhu maiti utaanguka. Baba haina neno, lakini waipendekezi. Kuna sehemu fulani wewe mtoto huwezi kufika mikono yako, hakuna budi anafanya, hana neno. Lakini wako wenye kuhudumu atoe ruksa tu, yeye bana mfanye, na maiti ufai kumhudumia pako pe ruhusa. Tumeelewana hapa? Kupewa fanya hilo jambo. Kuna swali tena? Utachukua mita 10 mbili zitamfunika vizuri ule maiti wetu.
Mtu amekufa amepaka hina, pengine ana harusi alafu akafa, taitoa ile hina ha? Kwanza kifo kitu kizuri kibaya ha? Kitu kizuri, umeenda kwa Mola wako, mlango wa pepo upati mpaka upite wapi? Umeelewana hapo? Namna hiyo ile huwa ni mwanamke. Tumeelewana eh? La amelemea upande wa mume na nguvu, basi utamhudumia yule maiti kimwanamke. Tumefahamikiana hapo eh? Wanadamu wenye nafsi mbili, kumhudumia kwake tutamwangalia ni ipi yenye nguvu katika inayofanya kazi kiuchache hapo eh? Kama ni ya mume tutamrekebishia mambo yake ya kiume, kama ni mke tutamshughulikia kwa mambo yake ya kike. Masala ya sanda yani. Na hamkuelewa? Nimeulizwa swali, kuna viumbe vingine wakiumbwa huwa ana tupu ya mke na tupu ya mume. Unajua ni somo mpaka tuzungumze. Ana tupu ngapi? Mbili, ndio tunaita nafsi mbili. Sasa tutamwekea sanda ipi, ya kiume ama kike? Kwa hiyo tutamwangalia ile inayofanya kazi ni ipi yenye nguvu. Ni mke, tutamhudumia kike, kiume na si rahisi hivyo. Kwa ni mojawapo, ni mojawapo. Basi zote tatiliania wote inshallah, ni ya kike na kiume. Huwezi kufanya sanda mbili, sijui kama umenielewa. Kwa ajili ya nafsi mbili ufanye sanda ya kike na kiume, umveshe maiti yule mmoja, hata weza kumvesha hii ya kiume namtosheleza. Naam, hapa tumeunganisha ngapi? Vitatu eh? Haya, tufungue. Umeona hiyo moja? Sawa. Chukua hii ya pili, unganisha, tandika hapo chini. Tukiunganisha hapa itakuwa ni ngapi hizo? Mbili. Katika zile vitambara vitu vitano tunatumia vitambara vingapi hapa? Hesabu vizuri. Tumetumia vitambara vitatu. Hapa pana hii nusu na kule pana nusu. Nusu na nusu ni moja hiyo, au sio? Alafu kuna moja nyingine chini ya pili eh? Na hii ya juu ni. Kwa hiyo vitambara vyetu vingapi tunatumia? Tumesema mikono mitano tutakata vipande vitano, au sio? Tatu ziko chini eh? Hata jana hii moja. Hiyo ni ngapi? Tambara cha nne hiki. Na tano ndio hii tumekamili nusu yake, au sio? Haya. Kuweka kwake hatuziweki zote mshono upande mmoja. Mshono haukai pahali pamoja. Moja na keti nzima, moja na keti upande wa mshono. Sababu uzi pengine umeoza, unaweza kararuka. Ikiraruka iko kitambara kizima pale, maiti anastirika. Tumeelewana vijana? Haya, andika hivyo. Na mshono tunaweka ndani, maana sote tumvaa nguo lakini mishono haiko nje, au sio? Tumetia ndani eh? Na maiti ni hivyo hivyo. Alafu hapa tuna kamba tutakata. Hebu katie kidogo kijembe ama makasi. Ah, ni uzi nipe. Tapata mtu kumlaza, au sio? Ndio fanya. Kata hapo kidogo. Kidogo rudi huko. Hapa.
Hivi.
Kuta. Hii ni kamba. Ah, tosha, tosha. Sito yote itapotea. Tandika huko. Hata kwa na lingine upande ule ufanye. Nyingine si hii, tukua nyingine, kitambara kingine. Kata kamba kidogo eh. Hiyo toa, leta huku. Haya, kata ya chini.
Toshe, baadaye ataandika vizuri. Sasa twakunda. Tutafanya nini? Kakwa. Twakunda, tunataka watu watatu upande huu, watatu upande ule. Kwanza hesabu yetu tano mtu nzipata, au sio? Hebu hii. Ama mute huko ngoja. Muteni huko basi kidogo. Tuondoshe ustadhi kwa vile vile. Bana ustadhi kukaa pale pake. Umeelewa? Naam? Sasa twakunda. Hawa kawaida watu na mkeka hapo chini eh? Sawa? Ataka mtu mmoja katikati, ndio katikati. Amweke hapo aje mwingine. Sasa twapima kutoka hapa mpaka kule katikati ni wapi? Tukua kitambara peka kule kimoja. Acha kamba, acha. Unaona kipimo tuwafunga vipi eh? Hapo itakuwa hesabu yetu ya sanda tumeipata katikati eh? Aweka alama hapo. Afungua lete huku. Fungua lete huku.
Alama
hata hapo moja kwa kidole tu.
Hapo chini sasa.
Nipe hiyo. Katikati shapapata au sio? Lete huku. Sasa mkunde mufike pale. Kaa hapa. Kunda kidogo kidogo ifike hapo. Weka alama hapo kijana. Wafike hapo wenzio eh? Kunja, kunja zote. Zote tatu. Zote tatu kunja. Kunja kunja paka pale ufike. Na nyinyi mmoja paka pale katikati. Mkutane hapo katikati. Tumeshona sanda yetu sasa tuwakunja. Ni mkeka eh. Watu na mkeka chini eh. Lakini tuwaonesha tu. Tutapata maiti ama tupate maiti leo? Ha? Hayo wapi maiti mmoja? Ha? Tulisema maiti tunamlaza sampuli ngapi? Mbili eh? Maguu angalie kibla ama mkono wa kulia uangalie kibla. Sasa mata tague maiti ataka kulala vipi? Wewe mwenyewe vile ataka kulala vipi? Ha? Mkono wa kulia uangalie kibla.
Hivi.
Mkono wa kulia uangalie kibla vipi?
Hivi.
Ni hivyo eh? Ala. Mumba kushoto lakini. Sasa hapa tuna nguo tumemstiri maiti yetu eh? Nasikiza vizuri? Sawa?
Shiti moja.
Atoshe. Ama ale tete kama iko. Wewe mbona chokora mifuko? Mikono ika hivi. Sasa. Tumelana hapa tushamosha maiti wetu, nataka kumkafini. Nataka kumvesha sanda. Hebu leta upande wa mkulia hii. Hii sanda leta huko. Beba yote. Tumelana. Sasa huyu tutamgeuza maiti wetu huku. Huyu ageuka mwenyewe, sio? Ageuka. Haya. Sikiza vizuri hapa, weka nguo chini. Sawa. Hii tuiongeza huko maiti. Hii ile mshika maiti, sio kuna moja imemshika mwili, haifunguliwi. Haifunguliwi. Tafungua hii moja, fungua hii. Anaelewa lakini? Sasa yule babake ama ndugu yake ndio tuko naye hapa. Tumeelewana? Atachukua pamba amweke pahali pa siri. Anaelewa lakini hapo? Na ingine pamba iweke hapa chini. Sawa? Tumleta maiti yetu vizuri. Na huko nguo na inua. Tumeelewana hapo? Tuko pamoja hapa? Ngoja watu kwamba ugeuke wewe. Alafu tumlete upande wa pili wa kwetu hapa. Hapa ndio tutaja kuifungua hiyo. Fungua hiyo. Umeelewa? Tuko pamoja hapa? Hapa pia tuweka pamba chini eh? Hapa juu tushaweka, huwezi tena kuweka mara ya pili eh?
Unashika hii una asilalia beshiti, arudi. Tushamaliza maiti wetu hapo, tuko pamoja. Kuna pamba tunamweka sehemu ya makapwa, zimetajwa katika kitabu eh? Si mshasoma mlango huo, sio? Ziko pamba, hakuna si lazima, muhimu ni nguo na utohara wa maiti. Ziko tutatumia, hakuna. Tumeelewana hapo eh? Hatuaja paka hapa. Fungua huko, nipe kitambara kimoja. Lete, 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 chap chap, tutafanya pumzi ngai sipotee haraka. Tutaja hapa kushika hivi, tutatoa nini? Beshiti. Toa beshiti, chape mbao kama hataki. Imetoka beshiti? Ha? Ah, tushamweka pamba yetu eh? Ah, tuaje kumfunga hii sasa. Umeelewana? Lete hii nyingine. Lete hiyo. Lete, hana neno, tushafunga hingo wako sawa. Wakija malaika sisi sote tutakimbia tu manrabuka. Ndio hivyo, lete nyingine. Tuko pamoja hapa. Tutaja hivi. Sasa hapa tushamtukua paka msikitini. Tunafunga huku na huku kamba. Tushamtukua msikitini, tushamswalia, tushamaliza. Tumeingia ndani ya kaburi sasa. Ndani ya kaburi mwenye kuingia atateka mtanga kama vijiko viwili au vitatu, twalala na mito sisi sote, au sio? Maiti hafai kulala kiubavu. Sawa? Ah, njoo upande wewe mwenyewe. Tuko ndani ya kaburi sasa. Umeelewana? Kazi yetu tunafanya ni maiti yetu analala mkono wa kulia kama tulivyosema. Anataka kugeuka tabu huyu. Si mateso. Sasa hapa ndani kazi waifanya, fungua hii moja. Lete hii ya pili. Ndani ya kaburi eh? Ah, fungua nyingine. Lete hiyo. Fungua nyingine. Lete hiyo. Tushampata nini? Kichwa chake, uso wake eh? Sasa hizi zaingia chini huku. Pisha chini hizi. Tupate tavu lake. Ndosha hii kabisa, sio kama maneno halali hizi. Hapa pana ule udongo tuliweka, ndo ni mto. Mtume atuambia Allahumma salli alayhi, tavu lake lilalie nini? Udongo. Mwanisikiza vizuri? Sio mateso. Hili lilalie nini? Baada hapo shamaliza hizi za juu ndo zaregeshwa. Hizi utazi mregeshea mwenyewe. Uadhini utoke. Tumefahamu na kipande hicho? Sawa sawa. Yu hayo baba. Ah, toeni. Au yeye mwambie atoke sasa peke yake hawezi. Sasa shona. Na ni hai mpaka leo. Swali sehemu hii tuliyosoma.
Kamba ile.
Hizi ufunga kamba. Lakini siku tatu zikata mpaka mwisho zitapotea. Na hii enda kumhudumia mtu. Maiti ufungwa huku na huku. Tamfunga hapa, alafu tutaleta kamba mpaka huku eh. Lakini kaburini mpaka ufungue.
Kuna wengine nafikiri ukata ya mwisho sana.
Wengine ukata tu hivi.
Ya mwisho akata kule na ya mwisho ndio kafungia huko.
Eh. Lakini mimi huanza huku mpaka mwisho kote. Kakufungua pale pamoja yote. Tumeelewana ndani ya kaburi mtu anapofanya. Ni hili tavu lilalie udongo. Sababu gani Mtume atuambia hivyo Allahumma salli alayhi, kwa ajili apate kuliwa na wadudu aletwe miti mwingine. Baina mwanadamu na nguo kinachooza haraka ni kitu gani? Mwanadamu. Sasa kama kumtoa vile, hizi zote zinaoza ndani ya nguo tu, anachelewa kupotea yule maiti. Lakini ushafungua mlango wa mdudu kuingia, basi ataliwa mara moja yule maiti aje mwingine. Kaburi moja maiti 40 shekhe, kiuchache. Na makaburi twachimba hatupate ile sunna Mtume Muhammad Allahumma salli alayhi. Mtume Muhammad anatuambia tukichimba kaburi uchimbe uingie wewe mzima na uinue mkono usionekane. Huu mkono ni ule mfuko. Mfuko kuna tunachimba sehemu nyingine kulala maiti kiubavu. Maiti halali hivi, analala kama tulivyoonyesha.
Na ule mfuko wa kaburi atakujua uko sawa, peleke liguu lako. Tumechimba ule mfuko eh? Basi lipime iwe hii inapita vizuri. Ukiona mguu unashikwa shikwa, basi ule maiti ujue naye atashikwa shikwa. Na hapa vipimo mimi ndani ya kaburi kuna ile mwana ndani tuaita, au sivyo? Sio wengine anaita mfuko. Kipimo kamili ni hili guu liteze mule ndani bila kushikwa shikwa. Lakini upeleka wana lishikwa huko, basi itabidi uchimbe. Kipimo cha hapa, jipimeni nyote, tukua kamba, pima hapa mpaka hapa. Ni huu. Sio kama umenifahamu eh? Na sisi tulala kwa ubavu. Wengine huwa ni tumbo tu kubwa, twazidisha sehemu ya tumbo, lakini kipimo kiukamilifu. Tosha. Ah, dua inshallah. Al-Fatiha Muhammad Mustafa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lila fi Quraish ila fihim ikhlat shita'i wa sayf la budu rabb hadha al bayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasad. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, tukomba wewe mwenye kuomba, mwenye fakhri ya kuomba, utupe afya ya kheri, utupe elimu ya kheri, utuongoze kwa kalma la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kwa kula balaa adhabu tuhifadhi, hakuna mwingine ila ni wewe inshallah. Dua kwako sasa. Amin.
يسار في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.